Leo siku ya Jumatano ya tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2024, mkuu wa wilaya ya Ilemela Mwalimu Hassan Masala ameanza ziara yake na kusikiliza kero za wananchi katika wilaya ya Ilemela. Ameanza na kata ya Buswelu kama ratiba yake inavyomtaka. Wananchi wengi wamejitokeza na kutoa kero zao ambazo zimekuwa zikiwasumbua kwa muda mrefu, zingine ambazo zimekuwa zikipigwa tarehe tu na wakurugenzi wa taasisi za umma. Wananchi wamesikilizwa kero zao na zile ambazo zilipaswa kutatuliwa papo kwa papo, mkuu huyo wa wilaya ameweza kufanya hivyo. Sasa itakuwa ni utaratibu wake kutoka nje kwenda kusikiliza kero za wananchi, na huu utakuwa ni utaratibu wake kwa juma hili. Amepanga siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa atafanya hivyo kwa kata ya Buswelu, Kiseke na Kirumba. Hata hivyo, diwani wa kata ya Buswelu Sara Po amempongeza mkuu huyo wa wilaya kwa kutoka nje na kuja kuwasikiliza wananchi wa kata yake. Amefurahishwa na ujio wake na kusikiliza kero pamoja na wakurugenzi wote wa taasisi za umma.
Asante sana ndugu mtangazaji, ninaitwa Sara Paul Ng'wani, ni diwani wa kata ya Buswelu. Ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa ujio wa mkuu wa wilaya kusikiliza kero za wananchi katika kata yangu hii ya Buswelu. Hili jambo ni nyeti sana kwa sababu wananchi wanakuwa na kero nyingi na wanapata usumbufu wanapokwenda kwenye maofisi yetu ya serikali kufuatilia kero zao. Wengine wanakata tamaa, lakini kwa ujio wake amewafungua, ameweza kuwasikiliza na amewaahidi baada ya ziara yake ndani ya siku kadhaa watapata majibu ya kina. Kwa hiyo ninashukuru sana na ninaomba hili zoezi liendelee na liwe endelevu. Baada ya muda tena ni vizuri kurudi kwenye kata kuzunguka tena kuangalia kero ambazo bado wananchi hawajatatuliwa. Kero ambazo zimejionyesha hapa ni mfano kuhusiana na ujenzi wa barabara. Watu wamepata adha kwa ajili ya ujenzi wa barabara, wengine wanadai fidia zao hawajalipwa. Lakini pia kuna kero nyingine ambayo imenisumbua muda mrefu ni kuhusiana na upimaji shirikishi maeneo ya Buhila ambapo wananchi walipimiwa hawajapewa namba zao, lakini pia wanadai hawajapangwa katika usahihi. Wanaambiwa ni eneo la barabara, lakini wao wanadai sio eneo la barabara. Lakini hizo changamoto amezizungumzia na amewaambia wataalamu waende wakajiridhishe kwenye eneo husika. Lakini pia kuna wamama ambao wanadai fidia kwenye ujenzi wa barabara mpya, na penyewe ametoa maelekezo kwamba wataalamu waende site waweze kwenda kuainisha kwamba kama wana haki stahiki zao walipwe, kama hawana basi waambiwe ili waweze kujua kwamba hawako sahihi. Na kushukuru sana na ninawashukuruni sana kwa kuja kutusikiliza na kutoa changamoto zetu kwa wananchi husika. Asanteni sana.
Sambamba na hayo, hata wananchi pia na wao wamefurahishwa na kitendo hicho cha mkuu wa wilaya kuanza kusikiliza kero katika ofisi za kata. Charles Jokania ni mmoja ya wananchi ambao wamehudhuria kwenye kikao hiki cha kusikiliza kero za wananchi.
Jina langu naitwa Charles Vedastus Jaconia, ni mkazi wa hapa Buswelu, mtaa wa Buswelu B. Kwa ujumla ujio wa mkuu wa wilaya ni mzuri na ameweza kusaidia sana baadhi ya changamoto ambazo tulikuwa tumekaa nazo muda mrefu sana, kiasi kwamba tumekaa nazo na hazikuwa na majibu. Kila wakati mwingine tulipokuwa tunaenda mahali tunajibiwa tofauti au tunaambiwa hawana majibu. Nimeuliza maswali hapo, nimepata majibu sahihi. Lakini ningependa mkuu wa wilaya sasa, pamoja na ujio wake huu, ameweka changamoto nzuri na ameweza kuleta tija katika swala zima la wananchi kuona kwamba kumbe kweli wana mkuu wa wilaya anaweza kutatua changamoto zao. Sasa mkuu wa wilaya anachotakiwa sasa ni kuhakikisha kwamba watendaji wake walio ngazi za chini anawasimamia ili waweze kuwa wanahudhuria au wanaitisha vikao vya kusaidia kutatua changamoto za wananchi. Zipo changamoto nyingi sana ambazo wananchi wamekuwa nazo, lakini zimekosa ufumbuzi wa muda mrefu. Mpaka anapofika ndipo sasa ufumbuzi wa changamoto unapatikana. Hivyo kumbe basi mkuu wa wilaya ni vyema akawa na mpango wa kuhakikisha kwamba watendaji wake walio ngazi za chini wanakuja kwa wananchi ili kuitisha vikao Wananchi watoe kero zao na serikali itoe mambo, iwaeleze kile ambacho serikali inahitaji ili waweze kufanya utekelezaji ulio mzuri. Hivi ndivyo tutakavyokwenda na tutafika. Lakini inaonekana watendaji wa serikali ni wazembe sana, hasa walio ngazi ya chini. Hii ni kwa sababu nasema hivyo kwa sababu ni muda mrefu mimi nimefika kwa mkuu wa wilaya kuhusiana na swala zima la ujenzi wa barabara hii. Huyu kafunga mkataba barabara inayotoka hapa Buswelu kwenda Nyamhongolo stendi, na hii inayotoka hapa Buswelu kwenda Koka. Nimefika kwa mkuu wa wilaya tangu mwaka jana. Nilipofika nilipata majibu kwamba itaanza mwezi wa 10, mwezi wa 9, lakini mpaka ikawa mpaka mwezi wa kwanza. Lakini nilipoenda mwezi wa 10 nikapata majibu kwamba wamefunga mkataba, wataanza kujenga kufanya ujenzi wa barabara hizi mbili mwezi wa 11 tarehe 1. Na pesa ilikuwa imeshaletwa tayari. Kwa hiyo ni vyema mkuu wa wilaya akasimama imara kuhakikisha kwamba watendaji wake walio ngazi za chini wanashuka kwa wananchi kuja kusikiliza kero zao kabla yeye hawajawafikia. Na kama atafika yeye kabla yao hawajaja, ni vizuri mkuu wa wilaya akachukua hatua.
Sasa mtazamaji wa Jembe FM, karibu kufuatilia ziara ya mkuu wa wilaya ya Ilemela Mwalimu Hassan Masala alipokutana na wananchi wa kata ya Buswelu na kuanza kusikiliza kero zao na kuzitatua. Mimi ni Pasco Kadushi PK.
Changamoto yako, muhusika wa hiyo changamoto na utatuzi ambao umetolewa. Lengo letu tutengeneze database ya migogoro yote au changamoto zote zilizoko ndani ya maeneo yetu na namna zilivyoshughulikiwa na wahusika waliopaswa kushughulikia, lakini pia tutoe majibu kama ambavyo serikali inapaswa itoe. Tuliona tupunguze umbali na tupunguze urasimu wa mtu anatoka anaenda kwa mkurugenzi, anatoka anamtafuta DC, anatoka akamtafute mkuu wa idara. Sasa leo ofisi zote tulishakubaliana tutatembea pamoja. Anayebaki ofisini atabaki kwa ajili ya kuwapokea wanaokwenda ofisini, lakini sisi kwa sehemu kubwa tumeona pia tusogee huku ili tuweze kuondoa au kutoa majibu ya changamoto ambazo tumekuwa nazo. Kwa hiyo tutumie nafasi hii vizuri, kwa wale ambao mtapata nafasi, kwa wale ambao bado leo hawatobahatika, basi tutaendelea kuwasikiliza katika ofisi zetu katika utaratibu wa kawaida kama ambavyo tumekuwa tunafanya siku zote. Kwa uzoefu wangu na kwa muda ambao tumekuwa tunakaa ofisini, wako baadhi ya wananchi ambao mara kadhaa wamekuja na wengine wanaendelea kuja, bado wanakosa ushauri wa namna gani wanaweza wakamaliza changamoto walizonazo. Kwa hiyo kwa kuliona hili ndio msingi wa mikutano au ziara hizi ambazo tunazifanya. Lakini kupitia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan bado haijakaa kimya, imeendelea kutoa fedha na yako maombi maalum tumepeleka ili tuweze kufanyia marekebisho barabara ambazo kwa sasa zimeendelea kuwa na changamoto. Kwa hiyo hii nimeona niitoe kama taarifa ya jumla ili itusaidie kwa wale ambao wangependa kuzungumzia mambo hayo, basi majibu ya awali wawe wanayafahamu. Lakini kwa kata yetu ya Buswelu iko fedha nyingi ambayo imeendelea kutolewa, ziko kero nyingi za barabara ambazo zimeshaanza kufanyiwa kazi. Tunayo barabara yetu ya mboga mboga Nyamadoke kwenda Nyamhongolo, mkandarasi yuko saiti na kazi tayari imeshaanza kufanyika, mkataba umeshasainiwa. Ni jambo ambalo naamini watu wa Buswelu kwa muda mrefu walitamani kuona kazi hiyo inafanyika. Kwa hiyo habari iliyo njema, kazi hiyo imeshaanza na hapa tunapozungumza fedha awamu ya kwanza imeshatolewa na kazi inaendelea kufanyika. Barabara hii kukamilika kwake itajibu kero zile za daradara ambazo tulikuwa tumezipata mwaka juzi, mwaka jana, Mheshimiwa Diwani, naamini kero hii inaenda kujibiwa, lakini pia kupitia barabara hii itaenda kufungua fursa nyingi za kibiashara na kukuza mji wetu wa Buswelu ambao kwa muda mrefu kuna baadhi ya maeneo yalikuwa na hizo changamoto. Serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeliona, ilipokea malalamiko haya kutoka kwa wawakilishi wetu. Tunayo mheshimiwa mbunge, tunao waheshimiwa madiwani wetu, Kwa kata hii tunayo mheshimiwa diwani wetu hapa, walizungumza na walilisemea jambo hili. Habari njema, kupitia fedha ambayo imetolewa, uboreshaji wa chanzo cha maji kikubwa ambacho kitakwenda kuhudumia mji wetu wa Mwanza kutokea kwenye Ziwa Victoria tayari kiko kwenye majaribio kwa maana ya kule Butimba. Kazi iliyobaki ni asilimia chache kwa ajili ya umaliziaji, lakini pia chanzo kile cha mwanzo tulichokuwa tunatumia cha Capri Point nacho pia tumepata fedha kwa ajili ya kuendelea kukifanyia marekebisho ambayo yatakwenda kutatua kabisa changamoto ya mgao wa maji ambayo tumekabiliana nayo kwa miaka miwili mitatu iliyopita. Wananchi wamelalamikia swala la kukatika kwa umeme na mgao wa umeme ambao umeathiri kwa sehemu kubwa shughuli za watu wetu. Tumekuwa na hoja za watu wanaofanya biashara, tumekuwa na changamoto za kiusalama kwa sababu ya kukatika katika kwa umeme. Lakini ninapozungumza leo tuna siku ya tano kama sio siku ya nne, mgao umepungua. Sasa nyinyi mtatuambia, na mara zote tumekuwa tunalalamika, lakini tunapotatua changamoto huwa tena hatusemi. Sasa kwa sababu tumeamua kukaa kimya, wenye nafasi ya kusema lazima tuseme. Hicho mnachokiona sasa hivi ni jitihada za utekelezaji wa malalamiko mlioyatoa kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu tumepata hiyo changamoto, lakini serikali iko kazini na majibu haya tuliyatoa kwamba tuvumiliane wakati serikali inaendelea kukamilisha miundombinu itakayowezesha kuzalisha umeme mwingi zaidi ambao tutauingiza kwenye gridi ya taifa. Wiki iliyopita Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu amefanya zoezi la kufungua moja ya mashine 9 kati ya 8 ambazo tayari megawati 235 zimeshaingizwa kwenye gridi ya taifa, na hiyo ndio mnaanza kuona swala la umeme limeshaanza kustabilize